Rekebisha mkurugenzi, wananchi hawa hawana watu wa kuwasemea, ndio sisi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amemwamuru mkurugenzi wa manispaa mjini kuwatengua na baadaye kuwapangia kazi nyingine mkaguzi na mhandisi wa manispaa hiyo baada ya kushindwa kusimamia majukumu yao ya kazi ya kila siku.
Maji pale hapo miezi 6, wewe ndio inspector.
Kuna swala moja mheshimiwa, kuna tatizo la maji, kuna nini tujaribu kuyachanganua.
Lipi?
Kuna maji ambayo yanatoka barabara kuu.
Maji hata yatoke barabara, hata yatoke mbinguni, maji tu yanakera pale.
Sawa, hilo tumelisikia mheshimiwa, lakini tatizo la maji la pale ya pale ni source yake ni hii.
Mkurugenzi upo eh? Kuanzia leo mpangie kazi nyingine, wewe inspector hawezi kazi hizi. Tumeelewana? Engineer yuko hapa? Yuko wapi engineer? Hii kazi unafahamu?
Nimefahamu baada ya kupata taarifa.
Hii sasa hivi asubuhi.
Nimepata leo taarifa.
Umepata leo taarifa. Wewe kawaida yako huwa huna tabia ya kupita pita kwenye maeneo.
Tunafanya utaratibu wa kukagua, lakini sio kwamba naweza kwenda zoni nyingine au na maeneo mengine, lakini tunafanya ukaguzi.
Huoni kama wananchi wanapata shida wale?
Naelewa napata shida mheshimiwa.
Ehe. Unawasaidia vipi wananchi?
Ikitokea kama hivyo ndio mheshimiwa, ndio hivyo tunafanya marekebisho.
Marekebisho. Mpaka aje makamu wa pili, aje rais ndio mnafanya marekebisho.
Hapa of course mheshimiwa, ikitokea ndio hiyo basi tunawasiliana na tunafanya marekebisho.
Aha, kwa hiyo ile miezi 6 hamjawasiliana. Mkurugenzi, una taarifa yote pale? Eh, huna taarifa. Kwa hiyo watu wako hawakusaidii. Injinia, pangia kazi nyingine. Tumeelewana eh? Tunarudi kule kule tunaendelea.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ambaye ameonyesha kukerwa kwake na uchafu wa mji alitoa agizo hilo alipofanya ziara maalum ya kuangalia mazingira halisi ya eneo maalum la biashara Darajani kupitia Mchangani, Mlandege, Biziredi na kumalizia kituo cha magari ya abiria Mwembe Ladu mjini Zanzibar.
Tengenezeni barabara iwe safi, wananchi wapate kufanya huduma zao vizuri. Hatutaki hapa inaonekana kama sehemu ya kilimo. Hapa ni mjini na huu ndio mtaa wa wafanyabiashara. Wageni wenyeji wakija wanapita mtaa huu. Sasa inaonekana mna mashimo kama hivi, kama hatuko mjini. Shughulikieni haraka iwezekanavyo tatizo hili liweze kuondoka haraka iwezekanavyo.
Akigusia suala la vyombo vya moto kwenye barabara ya Biziredi hadi Darajani, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliwaagiza wafanyabiashara wa maduka pembezoni mwa barabara hiyo kutokubali kuona mbele ya maduka yao inakuwa sehemu ya maegesho ya vyombo vya moto.
Kwa hiyo hii sio paki. Wafanyabiashara mtafute pahala pengine pa kuweka vyombo vyenu hivi, ili eneo lote tuwe tunawapa fursa wananchi waweze kufanya biashara zao kwa utulivu kabisa.
Mapema baadhi ya wafanyabiashara wa maduka wa maeneo hayo walimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba maji machafu yanayotiririka kwenye barabara hiyo kutokana na uchakavu wa baadhi ya mitaro na makaro imekuwa changamoto kubwa inayowasumbua kila siku. Nikiripoti mimi ni Othman Khamisi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.